Na maamuzi ya vikao vya baraza hili na usimamizi thabiti wa serikali wa sera za kiuchumi na fedha. Ndugu wajumbe, kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya kielelezo. Miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa SGR, na hapa nina furaha na fahari kuwaambia kwamba tarehe 1 mwezi ujao Agosti na kwenda kuzindua rasmi safari za Dar es Salaam hadi Dodoma kwa njia hiyo ya SGR. Uwekezaji huu mkubwa unatarajia kuleta fursa mbalimbali za kibiashara. Ni wataarifu pia kwamba tukiongozwa na falsafa ya R4, serikali imekuja na mageuzi ya kuondoa ukiritimba katika uendeshaji wa shughuli za reli. Tumerekebisha sheria ya reli ili kuruhusu waendeshaji binafsi kutumia miundombinu hiyo kutoa huduma za usafirishaji. Kanuni zipo tayari, hivyo ndugu zangu, naomba mchangamkie hiyo fursa. Ndugu wajumbe na washiriki, wakati ninaanza kutaja mafanikio, nilibainisha kuwa haya yamefanyika ilhali dunia inashuhudia changamoto nyingi ambazo Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia, nasi pia zilituathiri. Tulikumbana na changamoto mbalimbali za ndani na nje ya nchi, ikiwemo changamoto ya upatikanaji wa fedha za kigeni, upungufu wa umeme, athari za vita za kikanda na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuzingatia kuwa suala la upatikanaji wa fedha za kigeni hasa dola ya Marekani liko nje ya uwezo wetu, serikali imeweka mkakati wa muda mrefu ambao ni kuongeza mauzo zaidi nje ya nchi, kuongeza uzalishaji wa bidhaa muhimu tunazoziagiza nje na kuondoa hitajio la kulipa tozo mbalimbali za serikali kwa kutumia dola. Lakini pia tumeondosha ule mgawanyiko wa mazao ya biashara na mazao ya chakula. Sasa hivi mazao yote ni biashara, na kwa bahati nzuri mazao ya chakula ndio yanayotuletea fedha haraka haraka.